Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji uliye mzawa wa taifa la Kenya. Sauti hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maana kila bonde litajazwa na kila kilima kitashushwa na kila palipopotoka patanyooka. Siku ya leo ninao ujumbe. Ujumbe wa rais wa Kenya kutoka kwa Mungu. Sikia maagizo haya, kwamba utasikia au kwamba hutataka kusikia. Haya ni maagizo yatokao kwa Bwana aliyekuumba, ewe rais wa nchi ya Kenya, kwamba utataka uyasikie maagizo haya ama hautataka kuyasikia. Lakini nimetumwa kama mjumbe wa Bwana ili nikujuze yale ambayo Mungu ameagiza uyatekeleze kama rais ambaye unamaliza awamu yako. Hapa tunaona kwa kawaida maagizo yanayotolewa na kiongozi yoyote aliye juu yetu huwa yanatekelezwa, na ikitokea hayakufuatwa au amekiuka matakwa ya yule aliyetoa maagizo fulani fulani yafanyike katika nchi, watu wale huwa wanaingia katika hatari ya kupoteza kazi na hatari ya kujikuta wanakosa nyadhifa mbalimbali. Kwa mfano rais au kwa mfano kiongozi aliye juu yetu, ambaye pia wewe kama kiongozi uliye juu ya nchi ya Kenya, ukisema nimemchagua fulani awe balozi wa nchi ya Kongo, huwa hivyo kama ulivyofanya uchaguzi. Hivyo wapo walio chini yako ambao unaweza usitumie wewe kinywa chako kufikisha maagizo hayo, ukampa hata makamu wako wa rais akafikishe maagizo yale juu ya yule ambaye umemchagua awe mfano kwa kuwa balozi labda wa nchi ya Kongo. Hivyo yule anakuwa ni msemaji badala ya rais au badala ya kiongozi wa juu, na anapojikuta hajatekeleza huwa anaingia katika matatizo, anaingia katika shida kwa sababu hajaweza kufuata maagizo ya yule aliye juu yake. Hivyo unayeniona mahali hapa, nimewekwa kama msemaji kwa ajili ya viongozi mbalimbali, wale ambao wanakiuka kufuata maagizo ambao Mungu anayatoa kama kiongozi wa dunia yote, kama Mungu wa dunia yote. Hivyo kadhalika naye hutumia watumishi wake, iwe manabii, iwe wachungaji, kufikisha maagizo yake, na maagizo yake yanapaswa yatekelezwe kama vile kiongozi yoyote wa nchi yoyote anapotoa maagizo na lile jambo huwa linatekelezeka. Je, Mungu si zaidi ya wafalme wa dunia? Na je, Mungu huwa hawezi kutoa maagizo kupitia wawakilishi wake duniani kama manabii? Anaweza. Na uthibitisho wa kibiblia juu ya kwamba Mungu huwatumia watu wake, na amenitumia mimi kama desturi yake kuwatumia manabii waliokuwa zamani zetu. Hivyo Mungu hajabadilika, ni yeye leo, jana na hata milele. Hivyo tunaweza tukaona uthibitisho wa kibiblia kwamba Mungu naye huwa anatoa maagizo juu ya yule amtakaye kuwa rais au kushika nafasi mbalimbali katika nchi yoyote ile. Hivyo ukiona Samueli 16 ule mlango wa kwanza utapata uthibitisho kwamba Mungu alitoa maagizo kwa kupitia kinywa cha mtumishi wake Samueli nabii ili apeleke kwa Yese ili kumtia mafuta Daudi badala ya Sauli. Tuone uthibitisho katika kitabu cha Isaya, Samueli wa kwanza 16 na ule mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Hapa tunaona Mungu akimwambia Samueli, na leo tunatoa mfano wa Samueli kwa kuwaleta wale wanaomlilia yule ambaye Mungu yeye hamuhitaji, na huku labda Wakenya wakimlilia, au yupo Samueli wa nchi ya Kenya kwa sasa ambaye naye amejikuta akimlilia Raila Odinga kama sehemu ya Sauli ambaye alikuwa amekataliwa na Mungu. Hivyo tunaona Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Hivyo Mungu ana uwezo wa kumkataa mtu asiwamiliki, asiwaongoze watu fulani fulani katika nchi. Hivyo yupo ambaye amekataliwa katika nchi yako, ewe mfalme, ewe rais wa nchi ya Kenya. Na hapa tunaona Mungu anamwambia Samueli, ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Hivyo leo nimepewa neno hili kwa kadri ambavyo nimejazwa mafuta, ambayo ni neno la Mungu, ili nikuendee wewe mfalme kwa mfano wa Yese wa wakati wa kitabu cha Agano la Kale, ili nikueleze kwamba Mungu amejipatia mfalme katika wanao. Ni kweli unao wanao wengi katika taifa lako la Kenya, lakini wako wanao wawili au na zaidi ya hao wanaotaka kuwania kiti cha urais. Hivyo katika wanao yupo ambaye Mungu amekusudia nijaze pembe yangu mafuta, manake neno la Mungu ni mafuta. Nifikishe ujumbe huu sawasawa na neno hili la Mungu kwamba aliyemkusudia ni William Ruto. Hivyo ukiona kwenye Samueli wa kwanza 16 na ule mstari wa pili, tunaona Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Hivyo tunaona Samueli alikuwa amepewa maagizo aende kwa Yese, amwambie Yese ambaye leo hii ninakuambia wewe rais wa nchi ya Kenya, ya kwamba Bwana amejitwalia mfalme anayemtaka aiongoze nchi ya Kenya. Lakini Samueli alijikuta akisema, nitaendaje? Kwa maana Sauli alikuwepo. Tukiwa tunajua kwamba yule aliyekataliwa, ambao wewe mfalme Rais wa nchi ya Kenya, yamkini unamuwaza kwamba yeye ndiye Mungu aliyemtaka, ili hali Bwana amemkataa. Bwana akampa mbinu Samueli namna ya kufikisha. Hivyo na mimi nimepewa namna ya kufikisha kupitia mtandao huu wa kijamii, kukwambia mfalme, rais wa Kenya, kwamba Bwana aliyemkusudia na aliyejitwalia awe kiongozi wa taifa la Kenya katika wanawako ni William Ruto. Na tunaona Mungu akamwambia Samueli, basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Ule mstari wa 3. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayoyatenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Tunaona ule mstari Samueli wa kwanza 16 mstari wa 4. Kumbe yupo ambaye Mungu alikuwa amemtaja kupitia Samueli kwamba yeye ndio atakayeongoza nchi. Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana, kama mimi unavyoniona natumia mtandao wa kijamii kukufikishia. Akaenda Bethlehemu, wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Hivyo tunaona Samueli aliyekuja, mara nyingi walijua kwamba nabii huwa na ujumbe ambao kwa namna nyingine sio mzuri. Ndio maana hata maandiko matakatifu yanatujuza na nabii yule atakayesema maneno ya amani na amani ikatokea, huyo atakuwa nabii kweli kweli. Lakini nabii atakayesema habari ya njaa, tauni, matetemeko na yakitokea, kwa sababu nabii anayetabiri mambo ya amani, ili hali Mungu huwa anamchagua nabii kutoa maagizo ya hali ambayo inakuwa ni mbaya imejitokeza katika mataifa au katika madhehebu mbalimbali. Samueli akafanya hivyo kama tunavyoona katika kitabu cha Samueli 16 mstari wa 4. Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana, kama leo ninavyoyafanya. Akaenda Bethlehemu, nikaja katika mtandao hii ya kijamii. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetema, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Mstari wa 5. Naye akasema, naam, kwa amani. Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njoni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanaye, akawaita kwenye dhabihu. Hivyo katika wanaye aliyokuwa nao katika taifa hilo la mzee Yese, akawatakasa wanaye. Yamkini Bwana amewatakasa wanaye alionao Kenya, ambao ni wana ambao Mungu amekupa dhamana wewe uliye kiongozi wa taifa la Kenya ili uwaongoze. Ikawa ukisoma mstari wa 6 ambao ndio pointi yangu ilipo. Ikawa alipokuja alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yuko hapa mbele zake. Hivyo tunaona Samueli kidogo akajikuta anatazama kama vile manabii wengine walivyomtazama Raila Odinga kwa namna ya nje, lakini wasitambue Mungu hatazami kama mwanadamu atazamavyo. Mungu angalii sura, Mungu angalii umri, Mungu angalii umetenda nini, Mungu huangalia moyo. Ndio maana tunaona hapa yeye akasema yuko Masihi hapa, kama vile manabii wengine waliotangulia kutoa nabii zao kwamba yuko Raila Odinga ndiye mfalme anayetarajiwa. Lakini tunaona mstari wa 7 unasemaje? Lakini Bwana akamwambia Samueli, Usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Hivyo Bwana ameutazama moyo wa William Ruto, kwa maana wanadamu wana kawaida ya kuangalia CV ya nje ya mtu na kujikuta wanamkataa mtu yule kulingana na CV yake ya nje. Lakini Mungu angalia CV ya moyo wa mtu wa ndani, kwa maana moyo, kile ambacho kimjazacho mtu ndicho kinachomtoka ndani ya moyo wake, na kinapomtoka ndani ya moyo wake, Mungu anajua hichi kilichotoka hakina unafiki, bali kile anachokisema ndicho atakachokitenda. Basi kwa kutoa mfano huu kwa habari ya Samueli, hivyo una wajibu wa kujua namna gani utende sasa. Ndio maana tunaona na wale ambao hawakufuata maagizo yaliyotolewa na Mungu kupitia manabii wake hupatwa na matatizo makubwa sana, na ndicho ninachokiona Kenya, kama hamtatekeleza nilichoagizwa nikiseme na Bwana wa dunia yote juu ya nchi ya Kenya. Jifunzeni kwa nchi ya Tanzania. Nilipewa maagizo hayo hayo na hayakutekelezwa, na ndipo walipokumbana na msiba mzito. Namalizia kwa kusema tahadhari ni bora kuliko tiba. Amen.